Hebu fikiria mwanachuoni aliyeweza kupingana na fikra za wanafalsafa wakubwa ulimwenguni kama Aristotle na Plato, mwanachuoni wa fikihi katika madhehebu ya Imam Shafi na mwanachuoni wa aqida katika madhehebu ya Imam Abul Hasan al-Ashari, mwanachuoni tajika na tegemewa katika watu wa tasawuf au masufi. Namzungumza mwanafalsafa, mwanachuoni Al-Mujaddid, Hujjatul Islam, Al-Imam Abu Hamid Muhammad Al-Ghazali. Hivi unaweza ukafikiri ni kwa nini mwanachuoni huyu aliamua kuisoma falsafa? Naam, kwa kipindi hicho falsafa ilikuwa ni nyenzo kubwa dhidi ya Uislamu. Falsafa ilitumika kuwapiga vita Waislamu, hali ambayo iliwatoa watu wengi katika Uislamu. Katika hali hiyo hiyo iliyotia mashaka baadhi ya Waislamu, na baya zaidi, baadhi ya wanazuoni waliathirika na falsafa. Hivyo basi, Uislamu ulihitajia mtu mwenye maarifa makubwa katika falsafa ili apate kutumia falsafa kuikosoa falsafa. Ifahamike, Imam Ghazali alifahamu vizuri mapokeo ya falsafa kuanzia kwa Wagiriki wa kale na teolojia ya Kiislamu. Imam Ghazali alikataza falsafa ikiwa ni kama njia ya kufahamu ukweli. Alipinga baadhi ya wanachuoni walioathirika na fikra za watu kama Aristotle na Plato, akiwemo Avicenna na Al-Farabi. Alisisitiza na kueleza ya kuwa mantiki haiwezi kumweleza Mungu aliye mkuu kuliko akili za binadamu. Basi Imam Ghazali akataka kuonyesha mipaka ya falsafa na akili ya binadamu katika kutafakari mambo ya uumbaji. Na hapa ndipo tuianze historia ya Imam Al-Ghazali. Imam Ghazali alizaliwa mnamo mwaka 1058 kwa kalenda ya Kizungu miladia, sawa na mwaka 450 kwa kalenda ya Kiislamu Hijria. Al-Imam Al-Ghazali alizaliwa katika mji wa Tusi katika jimbo la Khurasan Wajemi, kwa sasa ni huko katika nchi ya Irani. Imam Ghazali alisoma elimu yake ya sheria chini ya mwanachuoni Ahmad Radha Khan, na pia alisoma kwa Al-Imam Abu Ali Al-Famadi, mmoja ya wanachuoni wakubwa wa Tariqatu Naqshbandi, na hapa akajifunza masomo ya tasawuf. Baada ya hapo aliendelea na masomo yake kwa mwanachuoni mkubwa Al-Juwaini huko Nishapur, na huyu alikuwa ni mwanachuoni wa ilmu al-kalam. Si shaka hapo ndiyo alichukua akida yake. Baada ya muda kidogo, Imam Juwaini alipofariki mnamo mwaka 1085, Al-Imam Al-Ghazali alipata ajira kwenye ikulu ya waziri Nizamul Muluk akiwahudumia watawala. Waziri alimfanya Imam Ghazali kwa profesa wa sheria huko Baghdad alipofundisha kufuatana na madhehebu ya Imam Shafi. Mnamo mwaka 1095 Imam Al-Ghazali alishambuliwa na mashaka makali kutokana na masomo yake katika falsafa ya Kiislamu, akaacha nafasi yake ya ualimu. Lakini pia kutokana na rushwa aliyokuwa akiendelea katika chuo hicho, aliamua kuomba ruhusa ya kwenda kuhiji kwa sababu kwa wakati huo kuacha uongozi ni jambo baya sana. Moja ya tukio kubwa lililomshajihisha Imam Ghazali kuendelea kusoma zaidi ni pale msafara wake wa kurudi madarasa ulipovamiwa, na hapo akachukuliwa vitu vyake vyote ikiwemo kitabu chake alichokiandika kwa muda wa miaka 5. Basi alisisitiza sana arudishiwe kitabu chake, kwani elimu hiyo amepata kwa miaka 5. Walimbeza wakimwambia, yani wewe tukikupokonya kitabu ndo elimu yako huna tena. Baada ya kumrudishia kitabu hicho, Imam Ghazali alifanya juhudi ya kukihifadhi kitabu hicho chote na kuitoa elimu katika kitabu kuingiza katika ubongo. Alifanikisha yote hayo kwa muda wa miaka 3 tu. Huyo ndo Imam Al-Ghazali. Al-Imam Ghazali alitunga vitabu mbalimbali kama vile Maqasidul Filosofa, ambao hapa alielezea makusudio ya falsafa na mipaka yake. Katika kitabu hichi akaeleza kuwa dini pekee inaweza kuthibitisha ukweli na wala siyo falsafa. Ndipo akatunga tena kitabu cha Tuhfatu Philosophy Akihusianisha dini na falsafa, kitabu ambacho ni tegemewa katika ulimwengu wa falsafa iliyosalimika. Al-Imam Ghazali akatunga kitabu Fadaihi al-Badaniya. Kwa wakati ule kulikuwa na watu wakiitwa Al-Badaniya wakiongozwa na Hassan As-Sabai aliyejitangaza kama mtu ambaye kwamba ni maasum, yani hakosei, na sheria zilitoka kwake. Al-Imam Ghazali akatunga kitabu hichi kumkosoa. Baada ya kusambaratisha falsafa iliyo kinyume na sheria, aliwaunganisha Waislamu kwa pamoja na kuandika kitabu Ihya Ulumuddin, kitabu kilichobeba kila kitu. Alikigawanya katika sehemu nne kuu: Rubu al-ibada, hapa akielezea ibada; Rubu al-ada, hapa akielezea harakati za kila siku za mwanadamu; Rubu al-munjihat, akielezea vitu vinavyoweza kumwokoa mwanadamu; na Rubu al-muhlikati, akielezea vitu vinavyoweza kumwangamiza mwanadamu. Akazungumza vitu vitatu muhimu. Aliuzungumza Uislamu, akaizungumza iman, na kisha kuzungumza ihsan. Yani amezungumza fiqihi, akaizungumza tauhid, kisha akaizungumza tasawuf. Huyo ndo Imam Al-Ghazali na hicho ni kitabu chake cha Ihya Ulumuddin. Imam Nawawi anasema lau vitabu vyote vitapotezwa na kukabaki Ihya Ulumuddin, basi kitabu hicho kitatosheleza vitabu vingine vyote. Huyo ndo Imam Ghazali. Baada ya yote akatunga kitabu chake Al-Munqidh min Dalala, akielezea maisha yake tokea udogoni mwake. Aeleza kwamba alisoma itikadi za watu mbalimbali, hivyo tokea mdogo alikuwa huru kutokana na itikadi zisizofaa. Disemba ya tarehe 19 mwaka 1111, Al-Imam Ghazali akiwa na takriban ya miaka 52 alifariki dunia, wakati huo ikiwa ni mwaka 505 kwa kalenda ya Kiislamu Hijria. Akiwa kitandani aliagiza sanda yake na kuibusu na kusema: Ee Mwenyezi Mungu, wito wako na amri yako ni baraka kwangu. Na huo ndo ukawa mwisho wa Imam Ghazali. Aliishi kwa takriban ya miaka 52 ama 53. Bila shaka umestafidi kwa weledi wa simulizi ya Al-Imam Ghazali. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment katika chaneli yako bora ya Fikratul Muhibbi